Nimsaidie kidogo kumkumbusha. Sisi tunaifuatilia Simba kwa miaka mingi huko kwenye Champions League.
Ndio.
Tumewahi kuiona Simba ikipigwa 5 na AS Vita.
Naam.
Ndio.
Simba inatoka inaenda kucheza na Ahly, inapigwa dala lingine.
Ndio.
Ni gwala kwa yai, gwala kwa sinia, inapigwa mara mbili mfululizo.
Kwa nunge, kwa mbuyu, ndio.
Kwa hiyo ukiona Simba inacheza na Horoya inafungwa bao 1-0, inacheza na Raja inafungwa mabao 3.
Umeikuta Simba vizuri basi.
Umeikuta Simba vizuri.
Hii ni kick off number 1 ndani ya number 10 ya TVE. Naona tayari mpo hapa, Teacher Tigana yupo, lakini bila shaka Oscar naye mzee wa Kaliwa naye ametulia pale
Naam.
Na mzee Ojwang atakuja baadaye.
na Ojwang na kofia yake atakuja baadaye. Huyu ni Kamanda Jeff Lea.
Jeff Lea. Naam.
Bana, mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC ndio tunaangalia katika kick off 1. Kama unaweza kutoa picha ya ubingwa kwa Yanga msimu huu, matokeo ya mechi ya leo kama yatakuwa mabaya kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes.
Mimi siamini katika hilo. Kwa sababu ukijaribu kutazama msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, tofauti ya alama baina ya Simba na Yanga ni alama 6.
Ndio.
Lakini pia bado kuna michezo 8 ambayo imesalia. Kwa timu ambayo inashinda kuna alama 24 ambazo zinapatikana kwenye mechi 8 kutimiza ule mzunguko wa timu 30.
Ndio.
Kwa hiyo sioni kama Simba anapoteza mchezo dhidi ya Azam basi Yanga anaenda kuwa bingwa. Bado kutoka kuna safari kubwa sana ya kupambana kwenye michezo ambayo iko mezani na anakwenda kufanya vizuri, lakini pia Simba anaweza akapoteza mechi dhidi ya Azam FC na bado kimahesabu Simba akaenda kuutoa ubingwa.
Uongo. Ndio.
Kwa hiyo inaweza ikaleta tu nafuu kidogo, kwa sababu wigo wa alama dhidi ya Young Africans utaenda kuongezeka endapo atashinda na wao mchezo unaofuatia. Lakini pia kama tunakumbuka hapa nyuma, Yanga alienda unbeaten kwenye mechi ya 49.
Ni sahihi.
Hapo katikati amecheza dhidi ya Azam FC ambao tunawaona wana timu bora. Wamecheza dhidi ya Singida Big Stars ambao tunaona wana timu bora. Wamecheza dhidi ya Simba Sports ambao tunaona wana timu bora, lakini Young Africans ambao ilienda kufungwa na Ihefu.
Timu bora.
So ukifungwa na Azam FC na ukafungwa na Ihefu, alama ni zile zile 3.
Ndio.
Ukishinda mechi dhidi ya Azam FC na ukashinda mechi dhidi ya Mbeya City, alama ni zile zile 3. Kwa hiyo hata kama Simba atafungwa mchezo dhidi ya Azam FC, bado kimahesabu
Tatu.
Yes.
Simba anaweza akawa bingwa.
Bado kimahesabu Simba anaweza kuwa bingwa.
Yes. Naam.
Simba wanaingia katika mechi hii ya leo, kumbukumbu yao ni kufungwa na Azam katika duru la kwanza, lakini kumbukumbu mbaya zaidi kufanya vibaya katika mechi yao ya klabu bingwa barani Afrika, kufungwa nyumbani na Raja.
Naam. La kwanza, naam. Ndio.
Watakuwa wanaingiaje?
Yes, lazima wacharuke. Wanasema yes, kama mbogo ya, na itakuwa ni aibu kupoteza michezo miwili yote ya ligi kuu dhidi ya Azam.
Kama mbogo aliyejeruhiwa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo naamini watapambana sana
Lakini kupoteza michezo miwili mfululizo pia wa kimataifa na wa ligi.
mfululizo pia. Yes, na inaweza kuwagawa sana ndani ya Simba kwa wakati uliopo kwa sababu
Ndio. Taarifa tulizonazo tayari kumekuwa na mgawanyiko.
mgawanyiko. Kwa hiyo kama matokeo yatakuwa mabaya kwa maana ya kukosa ushindi siku ya leo, itawagawa zaidi, kitu ambacho si kizuri.
Ndio.
Na nyuma yake mwenzangu amezungumza vyema kuhusiana na kimahesabu Simba kuwa na nafasi bado ya kugombea ubingwa na akafanikiwa kama akipambana.
Kimahesabu ndio.
Lakini kama atapoteza mchezo wa leo kwenye eneo la kuleta umoja ndani ya timu, ikatokea tena kuna tatizo la pili la mgawanyiko mkubwa ambao umechangiwa na matokeo, kurecover hizo point nyingine inaweza ikawa ngumu sana.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana kuna jicho la mbali, watu wanaona kama element ya leo ya mchezo wa leo inabeba dhamana ya Simba kwenye ubingwa. Ila cha msingi Simba anatakiwa kupambana sana siku ya leo.
Simba anatakiwa kupambana, ndio.
Moja Maulid, moja kati ya advantage kubwa ambazo Simba pekee ndio wanazo kwenye ligi yetu, hizo advantages ni kwamba Simba ndio the best offensive team tunayo kwenye Premier League ya msimu huu.
Yes.
Hii ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote.
Yeyote ndio.
Simba wamefunga magoli 53. Young Africans wana magoli 41.
53, naam.
You can see the difference.
41.
Hawa ni watu ambao offensively hawajarely kwa mtu mmoja. Wamemwongeza Saido Ntibazonkiza ambaye alikuwa Geita Gold, amekuja kwa muda mchache tu, amekuwa na impact kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Yako magoli mengi sana yametengenezwa na Clatous Chota Chama msimu huu, lakini pia Moses Phiri naye pia amekuja kwenye ligi ngeni, lakini amekuwa kwenye kiwango bora. Sasa mchezo wa mpira wa miguu, Roberto Martinez, kocha wa zamani wa Timu ya
Ndio.
Timu ya taifa Ubelgiji.
taifa ya Ubelgiji.
Yeah.
Tumeona kapata timu hivi karibuni, ametangazwa kwenda Ureno, sio?
Yes. Yes, Ureno. Yeah.
Roberto Martinez aliwahi kusema timu inayokuwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni timu inayofunga magoli. Yaani hata mechi ikimalizika 2-3 na ukawa umepoteza, as long as unaweza kuscore,
Basi wewe umo.
Yes.
hii ni timu ambayo inakuwa. So sisi tunaizungumzia Simba, timu yenye uwezo mkubwa wa kufunga magoli kuliko timu nyingine yoyote kwenye Premier League msimu huu.
Ndio.
Kwanza, pamoja na kuwa alipoteza mchezo wa kwanza, kuwa na dhana tu kwamba Simba endapo anapoteza mchezo huu Simba anaondoka, that tells you kwamba maybe Azam has been given advantage zaidi kuliko Simba, kitu ambacho kwa maoni yangu sidhani kama ni sawa sawa. Bado Simba pamoja na kupoteza mchezo huo wa awali inapaswa kupewa heshima kubwa sana. Wamekuwa wako bora. Kufungwa na Raja sio kitu ambacho kitawaondoa mchezoni. Wanafahamu umuhimu wa mechi dhidi ya Azam FC na wana quality players ambao domestically wanaweza wakapata matokeo bora muda wowote. Kwa hiyo mimi I don't see anyhow wanaweza wakawa affected kwa matokeo ya Raja Casablanca.
Ndio.
Wana wachezaji wakubwa ambao wamepitia hii dhoruba ya kufungwa na hasa kwenye Champions League, kwenye kombe la shirikisho na kurejea kwenye ligi kuu na kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mwalimu atakachokifanya ni ku regroup tu vijana wake, kuwaassemble vizuri na kuwaelekeza kwenye mchezo dhidi ya Azam FC. So to me bado namuona ni mnyama ambaye ana advantage zaidi kuliko Azam FC kwenye mechi hii.
Naam, nilimsikia Roberthnho anazungumza katika mahojiano ya jana akisema kwamba sehemu ile ya ushambuliaji imekuwa ikimwangusha.
Ndio.
Sasa sijui imekuwa ikimwangusha katika mechi hizi mbili au imekuwa ikimwangusha katika muda gani toka ametua, lakini
Mwalimu alipaswa kuwa very specific.
Yes.
amekuangusha wapi?
Kuna maeneo ambayo mimi nakubaliana naye. Kwa mfano kwenye mchezo dhidi ya Horoya, ile ni mechi ambayo Simba walitengeneza nafasi nyingi sana, na John Bocco kapteni wa Simba, kama angekuwa yuko sawa sawa kutumia zile nafasi, nimemsingle out tu kama an individual, angeweza kuwapatia Simba mabao kwenye ile mechi.
Wow.
Kwa hiyo ukimsikia mwalimu anazungumza kwamba kuna matatizo kwenye idara ya ushambuliaji, mimi nakubaliana na yeye. Simba wametengeneza nafasi nyingi sana kwenye mechi dhidi ya Horoya ambao walifungwa wakiwa wako away. Kama washambuliaji wangekuwa wako sawa sawa na kuzitumia nafasi ambazo Simba ametengeneza, possibly Simba asingepoteza mechi ile. Mahali pekee ambako nadhani Simba walikuwa outplayed, walikuwa outclassed ni kwenye mechi ambayo walicheza dhidi ya Raja Casablanca.
Kwenye Raja.
Sikuona Simba ambao walitengeneza nafasi nyingi. Clatous Chota Chama alikuwa ndani ya kikosi, hakutengeneza hizo nafasi. Saido Ntibazonkiza alidhibitiwa vizuri, hakuwa that much effective na hakuweza pia kutengeneza nafasi nyingi. So kwenye game dhidi ya Raja Simba hawakuwa sawa sawa offensively. Kwenye mechi dhidi ya Horoya watengeneza nafasi nyingi, washambuliaji wake wakamwangusha. Domestically Simba wamekuwa the best offensive team kwenye Premier League. Kwa hiyo labda mwalimu alikuwa anazungumza kwa sababu ni interview ambayo ilikuja, ni post interview, ni post game interview ambayo mwalimu aliifanya. I hope mwalimu alikuwa anazungumzia mechi dhidi ya Raja Casablanca, lakini kwenye mechi dhidi ya Horoya, yes, strikers walimwangusha.
Ndio.
Kwenye ligi kuu wamekuwa the best team, na hasa kujaribu kutazama idadi ya magoli ambayo wamefunga.
Ndio.
Na inawezekana pia nasema hivyo kwa sababu ya tendency ya Simba. Michezo miwili mfululizo tumezungumza kwenye kutokupata point, kwa maana kufungwa michezo miwili mfululizo, lakini behind kuna kutokufunga goli katika michezo miwili mfululizo.
Ndio. Kuna kuto kufunga goli.
Katika michezo dakika 180 ndo somehow inawezekana ikawa imestua, lakini pia kuna viashiria vingine vya kuchangamka kwa timu.
Ndio.
Kama wameattempt labda golini, wamepiga mashuti angalau hata kuna nguzo kuna nini, yani imegonga nguzo au besela, huoni vitu kama hivi. Lakini mwalimu akitoa maoni yake kwamba ninaangushwa na safu ya ushambuliaji, actually anakuwa hayupo sahihi, kwa sababu mpira wa kisasa mwenye jukumu la kufunga ni yeyote aliyoko uwanjani.
Lakini hata mwalimu na
Yeyote.
Yes.
Maulid, Roberthnho labda kwa sababu ni mgeni tu, ngoja mimi nimsaidie kidogo kumkumbusha. Sisi tunaifuatilia Simba kwa miaka mingi huko kwenye Champions League.
Ndio.
Tumewahi kuiona Simba ikipigwa 5 na AS Vita.
Naam.
Ndio.
Simba inatoka inaenda kucheza na Ahly, inapigwa dala lingine.
Ndio.
Ni gwala kwa yai, gwala kwa sinia, inapigwa mara mbili mfululizo.
Kwa nunge, kwa buyu, ndio.
Kwa hiyo ukiona Simba inacheza na Horoya inafungwa bao 1-0, inacheza na Raja inafungwa mabao 3, umekuta Simba vizuri.
Umeikuta Simba vizuri basi.
So huyu Roberthnho sometimes akiwa anataka kufanya interview Anaweza akatuconsult namba 10 tukamkumbusha kwamba sisi tumeiona Simba iliyokuwa bora inafungwa 5-0, 5 yai, 5 kwa sinia hapo na AS Vita wakatoka wakaenda kucheza na Ahali wakapigwa tena
Tumsaidie kumkumbusha. 5 duara, 5 kwa tairi, ndio. Kwa mzunguko, 5 kwa buyu.
5-5. Sasa Roberthnho anatuambia kitu gani?
Kwa hiyo Roberthnho yeye kaikuta Simba iko vizuri.
Okay. Nzuri.
Simba iko vizuri, wamefungwa na Raja, wamefungwa na timu bora.
Wewe Roberthnho tafuta uchawi mwingine, lakini hii kusema kweli umeikuta Simba ikiwa njema.
Yes, vizuri.
Simba wewe ungeikuta ile ya 5 ile ingekuwaje?
Angepigwa huyu 5-5 zile mfululizo angeinuka kweli?
5-5 wewe, huyu Roberthnho huyu pangekalika hapa.
Angegeuza Brazil
Wewe tupe ushindi bwana mechi ya leo na Azam, tupe ushindi mechi na Vipers.
Timu ilipigwa 5-5 na ikaqualify.
Namna gani Roberthnho bwana?
5 kwa yai, 5 kwa roundabout, 5 na ikaqualify.
Kwa yai na vita. Kwa round 5 kwa gurudumu, 5 kwa sinia, 5 kwa pakacha, 5 kwa sufuria wewe, 5 kwa ungo wewe.
Nazungumzia 5 kwa ungo.
Namna gani bwana? Roberthnho tupe ushindi leo bwana. Sisi tunakusubiri kwa hamu. Wewe umeikuta Simba
Ushindi leo hii dhidi ya Azam FC.
na kama hujatupa ushindi leo iko vizuri.
Idara ya ushambuliaji ya Simba haina tatizo.
Hayo maneno
Ndio timu iliyofunga magoli mengi kwenye ligi yetu kuliko timu nyingine yoyote.
ungetuuliza sisi namba 10 tungekupa takwimu. Roberthnho unapata wapi maneno mengine bwana?
Unakuta mzee wetu hivi vitu namba hizi hazimfikii.
azimfikii.
Roberthnho au hujaongea na nani na Guardiola mnene hapa kukuambia bwana.
Pepo akakwambia Simba ndio timu iliyofunga magoli mengi kwenye ligi yetu
Pepo anajua kila kitu bwana. Goli mengi.
Yeah.
kuliko timu nyingine yoyote.
Roberthnho mbona unaturudisha nyuma bwana? Sisi tushasahau mambo haya bwana.
Sasa tatizo ni safu ya ushambuliaji.
Sisi tunataka ubingwa.
Tushavuka huko.
Bwana, hii ni kick off number 1, tutakaporudi ni kick off number 2 ndani ya number 10 tunakuja na NBA All Stars, rekodi na ushindani kwenye michezo ya msimu huu.